Simulizi la mapenzi ni tamu, ila mbaya ukitoswa, yani unampa moyo yeye na kuhukumu, angalia tamakosa. Pole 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 pole, ndio wangu mwendo pole pole, japo kuna kiza kubwa mbele, Mungu nisaidie. Nilikuamini kama mke ndani, utailinda heshima yangu mimi, umefuata nini kwa rafiki yangu?
Ah, karibu mwanangu. Bana nakuona kama hauko sawa hivi. Nini tatizo?
Shangazi, na matatizo.
Tatizo gani lilokupata mwanangu?
Shangazi, kwanza naomba nisamehe kwamba najua ndo shangazi yangu tulobakia. Sina mama, sina baba shangazi. Shangazi, nimemsaliti mume wangu. Shangazi, nimemsaliti mume wangu. Mimi nimetoka na mwanamume mwingine. Nilifikiri kwamba nimewahi shangazi, kumbe ni upumbavu niloufanya. Shangazi, mume wangu alijifanya kipofu, nikawa na mdharau, simjali. Kumbe haikuwa hivyo. Mume wangu alikuwa ni mzima kabisa, bali kutokana na maneno watu waliokuwa wakiambiwa kama mimi namsaliti, ndio ikampelekea kujifanya kipofu ili aone madhaifu yangu. Na ni kweli shangazi, madhaifu yangu kayaona mume wangu. Nikiingiza mwanamume ndani mimi pasipo kujua kama mume wangu ananiona. Mwisho wa siku shangazi, mume wangu kaja kunifumania na mwanamume mimi. Kwa shangazi, baada ya hapo mume wangu kunifumania mimi nikakosa pa kwenda, na nikiangalia kwako shangazi ni mbali, kwa ikanipelekea nikaenda kwa shoga yangu nikalala, ndo leo nimekuja hapa. Sina pa kwenda shangazi, sina msaada wa aina yoyote mimi.
Pole sana mwanangu, na pole sana kwa hichi kilichokukuta, na wala sikutegemea kabisa kama wewe utaweza kufanya kitu kama hichi. Lakini sasa mwanangu, sasa mimi nifanyeje kama hapo?
Shangazi, ninachokuomba mimi twende kwa mume wangu, ikiwezekana hata sasa hivi shangazi, ukaniombe msamaha mume wangu, mimi bado namtaka shangazi. Haki ya Mungu mimi sifanyi tena, ila tu nataka mume wangu mimi asiniache shangazi. Shangazi,
Ni sawa mwanangu, lakini sasa kwa hili jambo ambalo ni kubwa na ni jambo zito sana, mimi kwenda peke yangu siwezi. Basi pengine tufuatane mimi na wewe ili tuende pamoja, ili ujue kama atakusamehe au hatakusamehe.
shangazi, tumia njia yoyote ile ili mradi anisamehe shangazi.
Basi sawa mwanangu, ngoja mimi nikajiandae ili twende tuwahi na mapema.
Sawa shangazi, mimi nakusubiri kajiandae twende.
Haya.
Karibuni.
Haya, asante baba. Habari za hapa?
Nashukuru Mungu, sijui nyinyi.
Nasi alhamdulillah tunashukuru.
Naam.
Bamkwe, kilonileta hapa, nimepata malalamiko kutoka kwa mkeo. Kanambia kwamba nije mumombe msamaha kutokana na hili kosa lilotokezea. Kwa hivyo lilonileta hapa bamkwe, nakuja kumwombea mkeo msamaha, umsamehe. Najua ni tatizo kubwa sana hili, na ndio maana nikaja mie kama mzazi wenu ili tuje tuyaongelee hapa bamkwe, tuyamalize. Anaambia bamkwe kutokana na hili.
Mimi nikupe pongezi kwa hilo ambalo umelifanya. Lakini pia naona kwamba umesimama katika wajibu wako kama mzazi. Ila mamangu, naomba nikwambie kitu kimoja. Ili jambo ni kubwa sana. Maumivu niliyoyapata kutokana na matukio alionifanyia mwanao ni makubwa sana, na sitoweza kusahau, kwa sababu wahenga wanasema la uchungu halisahauliki. Alichonifanyia abadan, nilidhalilika sana, nimeaibika sana kwa watu, amenitesa. Mama, hapo ulipokuwa umekaa ndipo ambapo mimi alikuwa akinipiga. Nyumba yangu mama ilikuwa ni sawa sawa na gesti. Anaingia asubuhi na mwanamme, anaingia mchana na mwanamme, anaingia usiku na mwanamme. Mbele ya macho yangu mamangu anafanya vituko kama hivi. Mimi nimemkosea nini? Na kwa nini anidhalilishe vile? Hapana.
Lakini baba, kufanya kosa si kosa, kosa ni kurejea kosa. Naomba umsamehe mkeo bamkwe.
Sikia mamangu, nikwambie. Nakuheshimu sana. Naheshimu uwepo wako hapa. Lakini alichonifanyia mwanao mamangu, alichokifanya mke wangu Tifa, abadan sitoweza kusahau. Na kwa vile umekuja naye, na kwa sababu mama wewe upo hapa, nisikilizeni vizuri kile ambacho mimi nitasema kwa masikio yenu. Aliniona mimi sifai, aliniona mimi nina madhaifu kibao. Sasa nasema hivi, kuanzia leo hii, kuanzia sasa ninavyozungumza, nimemwacha Latifa, na kuanzia sasa sio mke wangu, na sitaki tena na simtaki tena kabisa.
Lakini baba,
Nimesema sitaki tena, yani sitaki kabisa mamangu, na kuheshimu. Alichonifanyia Latifa mimi siwezi kuamini. Amenidhalilisha mbele ya macho yangu. Mimi nimemkosa nini? Sasa kama mimi ni dhaifu na mapungufu, mwache aende huko alikokuwa kumekamilika. Mwache aende kwa mtu ambaye anampenda. Mimi basi nimechoka. Naombeni muende tu. Naombeni muende. Tena ondokeni, sitaki, sitaki. Nendeni.
Kosa la kwanza baba haliachi mke. Mama.
Vipi wewe?
Yaani afadhali nimekukuta.
Niambie kuna nini?
Kilichopo nitakwambia leo, sijali. Una haraka saizi?
Haraka ninayo kwa sababu hapa ndo natoka mimi.
Okay, basi dakika moja tu inanitosha kukueleza ambapo kwa nimekusudia. Juma, mimi na wewe tumeishi kimapenzi, si ndio? Na swala lilotokea unalijua, mume wangu kanifumania na wewe. Sawa. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi ninavyokuambia nimeshaachika, sina mume, sina pa kwenda. Kwa hiyo kilichonileta hapa kwako, nataka mimi na wewe tuishi na sikuishi, nataka unioe.
Nikuoe?
Unioe.
Sahau hicho kitu. Siwezi kukuoa. Kwa lipi?
Kwa lipi? Ulipokuwa ukinichukua tukitoka kimapenzi hukujua na lipi? Leo unaniuliza na lipi Juma?
Lati, Umenielewa ninachokiongea? Siwezi kukuoa ndio. Hivi vile vitendo ambavyo uliokuwa ukimfanyia mume wako, nahisi hata mimi vitakuja kunitokezea. Si utakuja kunifanyia vile vitendo vile vile? Kwa hiyo kuhusu kukuoa wewe, hilo sahau kabisa katika maisha yako. Siwezi kukuoa mwanamke kama wewe.
Huwezi kunioa mwanamke kama mimi. Hapo mwanzo kote ulipokuwa ukitoka na mimi kimapenzi hukujua?
Nikwambie kitu kimoja ambacho hukijui. Nipo katika mahusiano yangu. Umenielewa? Kwa hiyo nakuomba hapa kwangu mimi kuanzia leo usikanyage.
Sikiliza Juma, tayari nishawajua wanaume. Yaani mwanamume akuone uko na mume wako unapendeza, hapo mwanamume atakupa kila design ya vishawishi. Likisha kukuta la kukukuta inakuwa ndo basi.
Ulikuwa haujui au? Kwa hiyo nakuomba uondoke.
Eti ondoka kwako wewe. Siondoki.
Nakwambia uondoke.
Siondoki.
Na kuanzia leo hapa usikanyage tena.
Siondoki.
Ondoka.